Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuhusia sana juu ya ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo katika mwili wa binadamu, lakini ni hatari sana ikiwa utakosea kukitumia. Waswahili wanasema bora ujikwae dole kuliko kukosea kwa ulimi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, man adhmana li ma baina shafatain wa ma baina rijlain adhmantu lahu aljanna, atakaye nidhamini kutumia vizuri kilichopo katikati baina ya midomo miwili na kilichopo katikati baina ya miguu miwili, mimi nitamdhamini pepo. Na haya ndiyo yanayotukosesha pepo na yanayotupa hasira na ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatumia vibaya, illa alqalil mina alqalil, isipokuwa wachache katika wachache wanaotumia vizuri. Ndugu Waislam, ulimi ikiwa utakosea namna ya kuutumia, unaweza ukauharibu umma biasriha, umma mzima kwa ukamilifu. Ndio maana alikwenda Muadh bin Jabal kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulallah, wa hal nahnu muakhadhuna bima natakallamu bihi, kwani sisi tutapatilizwa kwa haya maneno tunayoyazungumza tunayoyasema? Mtume alimwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubu nnas fi nnar ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, wafikiri watu wataingizwa katika moto kifudifudi kwa nyuso nyuso, isipokuwa ni makosa yanayosemwa na yanayotendwa kwa ndimi zao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ulimi ni kiungo kidogo, lakini ni kiungo hatari sana. Tujitahidi sana kuutumia vizuri katika yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata radhi zake fi dunya wal akhirah. Na kuhusieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuutumia ulimi vizuri. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.